Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. On mic yupo Raul Graphic aka TG Omore. Usisahau kusubscribe, share, like and comment ili kwanza kupata update zote kutoka kwenye channel ya Abedi TV. Ni channel yako pendwa sana, najua umesha enjoy, umefurahi na bado tunazidi tu ni kukuletea vipindi vingine ambavyo labda ulikuwa bado hujaviona. And right now tumesafiri mwanetu from Tanzania pale and right now tupo hapa Burundi hapa Rumonge, tumekuja kutembelea studio moja kali sana hapa Matata. Watu wanapiga picha kama vile hawana akili sawa. Tupo hapa, mazingira yenyewe ya photoshoot ndo kama haya. Tupo Rumonge sasa hivi. Kutoka Tanzania tumekuja ni kutembelea. Tulisema ni jicho la nyumbani, kwa popote pale tunafika na tunafanya kazi fresh. And after 2 days I think tutakuwa tupo DRC pale, tutakuletea mambo mengine kaza wa kaza. Uva Classic Sound, njoo tajiri. Tupo hapa hivi Rumonge hapa hivi Maunyamwezi. Hapa ndo sehemu ambapo kunapofanyika maangamizi ya picha. Tutakuwa na muda vile wa kuzungumza na washika picha wa hapa, wa photographer yani wa hapa, wakali sana wa picha. Wale wai ni kumpiga Big Fizzo picha, msanii wa hapa Burundi, nafikiri unamfahamu Big Fizzo. Alipigwa picha na vijana wa hapa Winston Studio na akaiposti kwenye page yake ya Facebook. Si mchezo, si mchezo kabisa. Tutakwenda hapo hivyo ni kujua ile connection ilikuweje, ili kwamba Big Fizzo kutoka Bujumbura huko akashikwa picha na watu kutoka Rumonge Winston Studio. Jamaa mwenyewe ambaye aliyemshika picha si mwingine bali The Golden, mkali sana wa picha. Tutakuletea naye hapa soon hapa, tutakuwa na interview na yeye, nitakuwa na mawili matatu nne tano sita saba nane tisa 10, endelea na namba mpaka 100 utakavyotaka wewe. Tutajua connection ilikuwaje mpaka akakutana na Big Fizzo, alijisikiaje kisha kuona Big Fizzo amepost ile picha kwenye page yake ya Facebook, yeye kama yeye alipokeaje ile. Tutakwenda kujua mengi, baki hapo hapo kwenye channel yetu ya Abedi TV, subscribe, share and comment, utapata kila kitu kama jinsi nilivyosema. Right now tuko wapi hapa? Burundi. Burundi sehemu gani? Rumonge. Ha, Uswahilini. Barabara namba ngapi? Namba 4, Winston Studio. Takudondeshea namba yao pale vile. Shooting room yenyewe ndo hii, bado nje sasa kule kwenye ofisi sijui nini, sehemu ya watu ni kufikia, kupumzikia, mambo mengine, mandhari fresh kabisa yani. Utapenda na utafurahia, hutojutia kwa kushikwa picha ndani ya Winston Studio. Hauwezi ukajutia, maana kazi ambayo inayofanyika hapa si mchezo. Raul Graphic on mic, tupo hapa penyewe hapa, nimeamua kusafiri, nipo hapa hivi, si mchezo, sio masiara. Abedi TV, jicho la nyumbani, na picha ambazo zinazoshikwa hapa utaziona hapo mwanetu, chaguo itakuwa ni kwako. Mpaka Big Fizzo kaamua kushikwa picha hapo, unajua ni kiasi gani alivyo akubali ya majamaa, si mchezo. Ofisi ni nyingi sana hapa Rumonge, Burundi, wapi sijui nini, ni nyingi sana, ila kaamua kufanya kazi na watu wa Winston Studio. Kwa hiyo kuna kitu ambacho alichokiona ndani ya watu wa Winston Studio, kwa hiyo si mchezo. Hey. Yes, bado tupo ndani ya shooting room. Mazingira yenyewe ndo kama haya jinsi unavyoyaona. Mazingira yenyewe ndo haya. Hivi ndio vifaa ambavyo vinavyoshikia picha. Achana zile picha za mapolini mapolini ambazo hazina vibe. Inaitwa Godox. Kitu kali sana. Hii hapa hivi. Mazingira wetu unataka sijui nini, utakaa kwenye kochi sijui wapi. Achana na picha za polini polini, hazina vibe, hazina brand. Hii ni Winston Studio hapa, inakwenda kuliwasha hapa. Kila kitu kipo. Watu wapo makini sana na kazi yao, si mchezo, si mchezo kama jinsi nilivyokuambia, si mchezo kabisa. And right now tunatoka kwenye chumba cha shooting room, tunakuja nje sasa kwenye ofisi yenyewe sasa. Wazee wa kazi wapo, tuko na mbaba hapa Bonera, ni watu kutoka Winston Studio mwanetu. Hapa ndo kunafanyika maangamizi ya picha. Unaposikia maangamizi yenyewe ndo hapa sasa. Hapa ndo penyewe hapa, umeona, ndio chumba chenyewe sasa. Hapa ndo sehemu ya maangamizi ya picha, kuambiwa kuna uongo, ndo kazi yenyewe inayofanyika. Subiri, tutakuletea picha zote kutoka Winston Studio. Hawa hapa wazee wa kazi, mmoja wapo huyo, bado ndo picha ambazo labda ambazo wameshapiga hizi hapa fresh Winston Studio, kama jinsi nilivyosema, tuko Burundi hapa Rumonge mwanetu, si mchezo balaa. Sijui ukasema oh, kwa wewe kuambiwa kuna uongo, njoo kajionee. Hii ndio ofisi yenyewe. Tulikuwa kwenye chumba cha shooting room chenyewe hapa, chumba cha shooting room chenyewe hapa ndo tulianzia chenyewe hicho hapo, ndo tulianzia hapo.
Ndio right now hapa tupo nje, maeneo ya nje sasa. Nimekwambia hapa tupo wapi? Burundi hapa. Burundi Rumonge. Haya ndo mazingira yenyewe Burundi Rumonge, hapa ndo ndani hapa ya WINSTON Studio and hapa ndo nje Burundi penyewe hapa Rumonge. Usifikiri labda ni vitu vya kueditiwa, labda watu wameleta vitu ambavyo havipo, amna, ni kitu ambacho kiko real kabisa. WINSTON Studio yenyewe ya majira usiku hapa, mida ya saa 2 za usiku tunakuja kuliwasha on mic. Raoli Graphic aka TG Omori, nipo ndani ya mjengo wa WINSTON Studio. Nitakuwa na muda wa kuzungumza na vijana. Sema tu wenyewe wamesema eti wamechoka kidogo na kazi, ila nafikiri kesho utawasikia wenyewe ni wengi. Kuna kina Shimogan Khan na wengine nao na wengineo kibao wanakuja kuliwasha. Ndio WINSTON Studio hii. Usisahau kusubscribe, share, like and comment. Abedi TV, jicho la nyumbani. Graphic Raoli aka TG Omori on mic. Na pia ni kuwashukuru watu ambao wanaozidi ni kutufollow na kuendelea ni kutufuatilia. Abedi TV, jicho la nyumbani. Tumemaliza mwaka 2024, ndio right now tupo 2025. Kazi ni ile ile pale tu. Tuna wachapakazi wazuri, tuna Sadma the Boss, tunaye sauti ya sali na maziwa. Hey baba, tuna King the Santo, tuna Bosco Mwamba the DJ, watu wa Abedi TV hao. Tunaye Sifa the Boss pale vile, mtangazaji wetu mahiri sana and makini sana. Usitoke hapo kwenye channel yako ya Abedi TV, bado tunaendelea na mzunguko wa WINSTON Studio.
Abedi TV, jicho la nyumbani.